Zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Okay, Lody Music ni mshikaji ambaye huwezi ukamkuta labda yuko na skendo za kutoka na wasanii wa kike ambao tayari walikwisha kupata majina, labda ugomvi na wasanii wenzake ambao labda amewakuta kwenye industry kuwasema vibaya. Hii kitu unawezaje kuimaintain mzee? Kwa sababu watu wengi siku hizi tunaona wanakuja wanatafuta zile kiki kuweza kupenetrate kwenye mainstream.
Mimi kwa sababu nimeona muziki wangu wenyewe tu kiki. Yaani nimefanya ngoma imesikika, kwa hiyo sina haja ya kufanya kiki nyingine. Muziki wangu mwenyewe tu umeshakuwa kiki. Kila sehemu ukipita mtu anasikia. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya mambo kama hayo, unaona labda muziki wake hujaenda. Sasa mimi muziki wangu umeenda, sitaki kufanya mambo kama hayo. Sasa hivi sitaki watu wa focus sana na maisha yangu, watu watakiwa wa focus na muziki wangu.
Yes, bana, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo niko na moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana Tanzania, worldwide kwa ujumla. Mshikaji anaitwa Lody Music. Ni aje mzee?
Kama kawaida mwanangu.
Mishe vipi?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Sana.
Lody Music, tunaanza kwanza mwaka 2021. Tumeuanza vizuri, track nyingi, tulikuwa na album yetu. Tuanze kwanza kwenye album Evolution of Love. Ni moja kati ya album ambayo ilifanya poa sana. Uliwaza nini kuifanya albamu ile pale?
Ngoma zilikuwa nyingi. Kwa uongozi wangu na mimi mwenyewe tukaamua kabisa kwamba kabla kuingia 2022 tuzipunguze ngoma ambazo zilikuwepo tangu 2019, 2020. Kwa tukaamua tufanye album ambayo ina consist nyimbo 16. Tukamshirikisha na legend Mule Pasha, lakini pia nikashirikisha na wasanii wenzangu ambao chipukizi, ikaenda vizuri. Kwa hiyo lengo kabisa la album ilikuwa kupunguza nyimbo ambazo ziko ndani. Nyimbo zilikuwa nyingi sana ndani, lakini tukaona kabisa kwamba unajua mwaka huu ni mwaka ambao album nyingi zimeachiwa. Kwa hiyo tukaamua na sisi wenyewe ngoja tufanye hivyo. Yeah.
Yeah, album ya Evolution of Love, kuna ngoma zaidi ya 14 zikiwa zimetengenezwa na mtu mzima Black Boy. Kwa nini alitengeneza mtu mmoja? Ni producer alikuwa ni Black Boy humo ndani, ngoma karibia 16. Kwa nini kuwaza kutafuta sound kutoka kwa maproducer wengine?
Ace Black ni producer ambaye mimi nimekuwa naye siku zote na anakuwa ananihangaikia. Kwa hiyo tuna chemistry nzuri sana. Yaani in short sisi tuna kazi nyingi, kazi nyingi zangu ameproduce Ace Black nyingi. Yaani zile pesa zenyewe chache. Kwa hiyo tukaona kwa sababu ni yeye ambaye amefanya production ya zile ngoma, haina uwezo kumwandika producer mwingine, lazima umpe shavu yeye kwa sababu amefanya, amepoteza muda wake, amepoteza nguvu, wakati. Kwa hiyo inabidi tufanye vile. Kwa hiyo Ace Black ni mtu ambaye kwa kweli amenisaidia vitu vingi, production nyingi sana. Aliniona kabisa mara kwanza kabisa ninapokuja studio na nafanya kazi zangu, akasema huyu ndo msanii wangu. Ya, ndo maana ngoma nyingi sana naifanya naye.
Okay, nimekubali imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imetikisa. Tukizungumzia ngoma tatu bora za mwaka 2021, basi ngoma hiyo tutaiweka ndani kwa sababu ni nyimbo ambayo imeonekana kuwa pendwa sana kwa watu. Kipindi unafanya Nimekubali, ulikuwa unawaza kitu gani? Kwa sababu mashairi yaliyoko mle ndani ni mashairi fulani ya hisia sana. Uliwaza kitu gani na ulikuwa umetarget kundi gani la watu katika uandishi wa ngoma ile pale?
Kubali kwa kweli ni nyimbo ambayo kwanza ni target vijana wenzangu. Ndio maana nyimbo imeendana sana na hali halisi ambayo vijana wenzangu wanapitia. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo si hatukufikiria kama itafika hatua hii ambayo imefika. Tulirelease kama ngoma zingine ambazo tumerelease, tukajua kabisa kwamba mwaka huu 2021 usiishe hivi hivi, lazima watu wapate kitu cha tofauti. Lakini kitu cha tofauti tulichokuwa tunakiwaza sisi, kumbe na hata watu wamekipokea hivyo hivyo. Ni nyimbo fulani ya kitofauti ambayo ilibidi tu watu waibless, watu waipromote, watu waendelee kuisikiliza, kuifanya iwe kubwa, kwa sababu bila mashabiki mimi sio kitu. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo kwa kweli imetupa heshima sisi kama Lupaso. Uongozi wangu tunapata shows, tunapata pesa za kujikimu sisi kama sisi wenyewe. Pia imefungua milango ya nyimbo zangu zingine, lakini pia sio mimi tu, pia milango ya wasanii wengine ambao wanakuja, wasanii chipukizi, imekuwa mirahisi sana kwa sababu ni watu wameanza sasa hivi kuona kwamba pia upcoming wana vitu fulani. Kwa hiyo wameanza pia kuangalia upcoming, ndio maana sasa hivi unaona upcoming wamekuwa wanaenda sana. Yeah.
Okay, Nandy alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao mwanzoni kabisa waliweza kujirekodi video clip na kuweza kushare katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kupa shout out kwamba yo, huyu kijana na vitu vya utofauti, ni mtu wa kumzingatia. Ulishawahi kuwaza kufanya collaboration yoyote na Nandy?
Baada ya nyimbo ku hit, Hapo nyuma nilikuwa kwanza na plan, nilikuwa sija plan kufanya collab na mtu. Nilikuwa kwanza na push mwenyewe kazi zangu, kwa sababu pia mtu hapendi kufanya collab naye bila kuona kitu fulani umekifanya kikubwa. Kwa hiyo baada ya kufanya kitu kikubwa na kuona Nandy ana appreciate kama vile uongozi wangu ukachekiana na uongozi wa Nandy, tupo kwenye harakati, kwa sababu Nandy naye ana schedules zake na mimi pia nina ratiba zangu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatufanya tusikutane kuingia studio, lakini makubaliano na uongozi wangu na uongozi wake yanaendelea kufanyika na inshallah tutakuwa na ngoma kali tu mimi na yeye, naamini hivyo. Yeah.
Okay, tutarajie collaboration, I mean remix kutoka kwenye nyimbo ya Nimekubali, kwa sababu tunaona masta wenzako wengi wakiachia ngoma ikiwa kali, basi huaga wanafanya remix ya nyimbo zile pale. Umeshawahi kuaga chini ukasema yo, this is the time ambayo naweza nikafanya remix na msanii mmoja au wasanii wawili kutokea hapa Tanzania ili kuweza kupush zaidi wa mziki wako kufika mbali?
Hapana, Kubali haina remix kwa sababu na ngoma nyingi ambazo zinahitaji kusikika na watu ambazo zipo tangu mwaka 2020. Kwa nikisema sasa hivi nianze kuangalia masuala ya remix, tukae mezani na uongozi wangu tena tuanze budget tena tupange nini, time inaenda, afu pia watu wanataka vitu vipya, kwa sababu Kubali as long as nikifanya remix nitaimba verse zile zile ambazo nimeziimba, itakuwa tofauti na wasanii wengine tu watavyokuja watavyoimba. Kwa hiyo remix, japo wasanii wengi walikuwa na wame request kwa kitu, lakini dakika za mwisho mimi na uongozi wangu tukaamua kabisa kwamba bwana, Kubali isifanywe remix. Kama mtu anataka collaboration, ngoma ziko nyingi, tutaingia studio, tutaanza from the scratch kabisa mpaka tutapomaliza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina kipaji cha kuandika, sauti ninayo, najua kucheza na sound tofauti tofauti ambazo producer atafanya. Kwa hiyo haina haja ya remix, mimi naona tufanye muziki, ngoma ishapita. Sasa hivi tunaenda mwaka 2022, inabidi tufanye vitu vipya, tusifanye vitu ambavyo vilikuwa mwaka 2021. Yeah.
Okay, mwaka 2021 unaenda kuisha. Sasa ingetokea Tanzania tungekuwa na tuzo, labda tuzo za wasanii mbalimbali, watu ambao wanajihusisha na mambo ya entertainment, sasa kwenye music. Unahisi Lody Music angefaa kukaa kategori zipi? And I mean ni tuzo gani ambazo unahisi zilikuwa zinakufaa kwa mwaka huu hapa?
Tuzo ambazo labda ningekuwa nominated ni tuzo labda like msanii bora chipukizi, lakini pia nafikiri wimbo bora mwaka 2021, kwa sababu kuna nyimbo bora zipo tunazisikiliza, lakini pia ngoma yangu naweza nikasimama kifua mbele nikasema pia ni miongoni mwa nyimbo bora, kwa sababu ni nyimbo ambazo hamna mtu ambaye hajui. Kila ukipita kona hii kona hii, ni nyimbo ambayo mimi imenitambulisha kiukubwa kabisa. Kwa hiyo nahisi ningekuwa kwenye nominated kwenye sehemu hizo hapo mbili. Yeah.
Okay, mwaka 2022 tunaingia, tutarajie international collaboration na msanii yote ambao umekwisha kuifanya?
Kwanza mwaka huu lazima niachie ngoma kabla ya kuingia mwaka 2022. Lakini pia nilijiwekea kabisa kwamba lazima nianze na ngoma ambazo na wasanii wenzangu kwanza hapa Bongo, kwa sababu wapo wengi wanajua, wapo wengi nina kiu ya kufanya ngoma nao kabla sijaenda international. Japo nina ngoma zangu mimi za international nimefanya mwenyewe kama mwenyewe ngoma naimba kabisa, najua hii hapa ngoma ya international ya kwenda kabisa. Kwa hiyo nitafanya collab hapa song, nishafanya collab na wasanii wengi wa Bongo hapo. Tunasubiri tu ngoma zitoke. Siwezi kusema nani, lakini mwaka 2022 ndio itaeleza zaidi muziki wangu kwamba Lody Music sikubahatisha, na hilo jambo linaonekana pia kwa wasanii wenzangu, kwa sababu nimekuwa nikifanya nao collab, wananipigia simu wenyewe, ma producers tofauti tofauti wakubwa wananipigia simu wenyewe, bwana Lody, nataka tufanye ngoma na wewe. Kwa soon ngoma zitakuwa released.
Okay, stories zilizopo mtaani kwamba Lody Music ni moja kati ya magenius sana kwenye kuandika. Yaani ni mshikaji ambaye yupo sharp sana kwenye kuandika na kutafuta melody. Utofauti wako na wasanii wengine, labda ukiwa unasikiliza ngoma zao, unazionaga wapi uandishi wako na uandishi wa watu wengine unakuja sehemu gani?
Kwenye swala la uandishi huwezi kumsemea mtu kwamba msanii fulani anaandika hivi anaandika hivi. Shabiki ndo anajua, na msanii mwenyewe ambaye wewe ukifanya ngoma, unajua mimi nikisikiza ngoma ya msanii fulani najua kabisa kwamba huyo msanii huyu anaumiza kwenye kuandika. Na huyo msanii akisikiza ngoma yangu anajua sasa huyo Lody anaumiza kwenye kuandika. Lakini pia shabiki anaona kabisa kuna maneno yalikuwa hayatumiki, lakini Lody amekuwa akiyatumia kwenye nyimbo yake.
Imekuwa vizuri sana. Alafu pili, kitu chingine mimi nilikuwa napenda sana somo la Kiswahili. Mimi nimepiga sana mambo ya misamiati, sijui falsafa, sijui nini. Yaani Kiswahili mimi nilikuwa ni miongoni mwa students ambao walikuwa wanaweza kusimama kifua mbele kuitambulisha shule na kuiwakilisha vizuri kwenye Kiswahili. Kwa hiyo nimekuwa nikikitumia vizuri kwenye uandishi wa ngoma zangu tofauti tofauti. Na hata uongozi wangu unajua kabisa kwamba mimi ni mwandishi bora. Yaani mimi naweza nikaandika nyimbo nzima kwa nusu saa tu nikamaliza, kwa sababu najua nyimbo hii inahitaji hivi. Sasa hivi nyimbo imekuwa rahisi sana kutengeneza. Bridge unaweza ukairudia ile ile ya verse ya pili, verse ya kwanza. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kwenye swala la uandishi kunajisemea mimi sasa kwangu mimi niko vizuri sana, 100% kabisa. Yeah.
Ya, hicho ni kitu ambacho mtu yoyote aweze kapinga. Mwaka 2022, 21 umesema tunaachia ngoma ni kama surprise watu ambao walikuwa labda wafahamu. Lakini tunakuja mwaka 2022. Je, umeshawahi kuwaza kwamba uachie album tena iwe back to back, yani mwaka 2021 umeachia album na 22 uachie album, au una mpango wa kufanya EP yoyote?
Ya, inshallah labda tufanye EP, labda tufanye EP kwa sababu album pia ina mlolongo mkubwa sana. Na sasa hivi kwa level niliyofikia, album yangu inabidi isiwe kama ya kwanza tu, ngoma nyingi nimefanya mwenyewe. Bora producer ajirudie kwenye hizo ngoma nyingi ambazo nitafanya, lakini pia ngoma nyingi zinahitaji nifanye na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia EP naweza nikafanya tu na hata wasanii wawili tu wa Tanzania, lakini ngoma tatu, labda kwenye ngoma tano, mbili nimefanya collaboration, tatu zikawa zangu mwenyewe, inaweza ikawa hivyo. Kwa labda EP, kwa sababu EP sijai kufanya EP, album sijai kufanya. Kwa inshallah mwakani naweza nikaachia EP inshallah.
Baadaye umeshawahi kuwaza hata siku moja kwamba siku ukitoka Lupaso labda kuna management yoyote au kuna record label ambayo hapa Bongo inaweza ikakusaini na ukafanya nao kazi?
Sasa ni hilo ni swali la wao lebo nyingine, kwa sababu wao si wanakuwa wanataka kufanya kazi na mimi, tutaangalia. Lakini mi so long sasa hivi niko na Lupaso, tunaendelea kufanya kazi, hatugombani, hatukwazani, tunaelewana, tunajua kitu gani tusifanye, kitu gani tufanye. Kwa hiyo mimi naona niko nao vizuri tu, kwa sababu na enjoy nikiwa nao, mimi na enjoy. Huwa tunatoka alafu sisi yani tuna life letu fulani ambayo tushazoeana yani. Kwa hiyo huwa napenda sana kufanya kazi na Lupaso. Sasa hivi nikisema nifanye kazi na watu wengine itakuwa kama ninanitibua, kwa sababu nitaanza moja mpaka nifike kwenye stage ambayo niko sasa hivi kama Lupaso, ita take time kidogo, tofauti na nikiwa na Lupaso na tukiendelea hivi hivi, na Mungu atusaidie, na najua Mungu anatuona na tusaidia kabisa, tutakuwa pamoja hivi hivi strong kabisa mwanzo mwisho. Yeah.
Okay, kabla ya kupenetrate kwenye game umekwisha kuandikia baadhi ya mastaa ngoma, I mean, na hawakuku
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.